Misimu takriban hata mitano ya hivi karibuni Young Africans kumuona anapata sare kwenye michezo takriban minne tena mfululizo kwa kufuatana.
Hizi sare tatu mfululizo zimechangiwa kwa asilimia kubwa na mamlaka, bodi ya ligi na waamuzi wanaotuletea. Kingine nadhani Dede, mimi nisiwe muongo. We need to pull up socks kwa kwetu sisi kama timu. Kocha kuna namna anatuangusha.
Yeah?
Kocha kuna namna anatuangusha.
Pedro, sio mbaya.
Ila sijasema kocha ni mbaya, ila kuna namna kocha anatuangusha.
Ndio anakuangusha kwenye nini?
Kwa sababu
Maanake kwenye mfumo, kwenye nini? Kwenye kupanga kikosi.
Yanga haijaanza kuonewa leo. Yanga msimu juzi imeonewa, msimu jana imeonewa, msimu huu inaonewa, na msimu uliokuja Yanga itaendelea kuonewa kwa sababu watu hawataki kuiona Yanga ikiendelea kushinda ubingwa. Nini kifanyike? Msimu jana umeshashinda goli 2 dakika ya 80. Unakuja kuonewa, watoto wanazawadiwa goli moja la bure, umeharibu clean sheet, unaondoka na ushindi safi wa 2-1. Lakini msimu huu kocha naye tena ndio hivyo, kutafuta goli moja, hoe hahe, umelipata moja, watoto wamekuja wamemng'ang'ania Djigui Diarra, wamepewa, mechi imeisha 1-1. Lakini kama unaongoza goli, mimi nilikuwa namwambia goli Yanga bana.
Lakini sio kama kocha.
Mimi nilikuwa namwambia goli Yanga, goli moja sio goli. Huyu kocha anatakiwa aambiwe kabisa hii timu inapoelekea huku tutaupoteza ubingwa. Kocha anatakiwa aamke usingizini. Yaani simuoni kama ni kocha mbaya, ila kuna namna yuko kwenye usingizi. Sikuona ni sababu ya kumtoa Pacome Zouzoua. Yaani mimi naongea honestly, frankly speaking. Sikuona sababu ya kumtoa Pacome Zouzoua, sikuona pia sababu ya kumuingiza mchezaji yule nani. Wakati ule Buba kama angemuingiza labda kwenye dakika 80.
Lakini Buba si moja kati ya miongoni mwa wachezaji sajili bora ambazo mmezifanya msimu dirisha dogo.
Hata kuna mechi zinaweza zikawa ni nzuri, lakini ukaona kabisa hii mechi hapa haimhitaji Messi, haimhitaji Ronaldo, inahitaji wachezaji wa design nyingine. Sisemi Buba ni mbaya, lakini kwa nyakati zile, kwa mwenendo wa mechi ilivyokuwepo, kwa Mtibwa walivyokuwa wanalitafuta goli hata la kupewa la mkono, Pacome alideserve kuendelea kubaki uwanjani. Nadhani hata pia sababu pia nazo zimetuangusha. Yaani imeniuma swala la Yanga kwenda mechi tatu kudraw. Yaani mechi tatu una draw vipi unataka upige?
Ndio. Mara zote tukizungumza umekuwa ukizungumzia bodi ya ligi kwa maana waamuzi, ukitoa hivyo vitu vitatu kwenye hizi mechi zote uoni makosa labda ya kiufundi ya mwalimu ambayo yanapelekea
Ndio hayo nakwambia sasa ya kumtoa Pacome kumuingiza Buba. Mimi dede, mimi unajua mimi ni kwenye moja kwenye moja kwenye mbili kwenye mbili. Juzi nilikwambia Arusha pale Sheikh Amri Abeid.
Na ulisema kwamba
Nikakwambiaje hiyo mechi ya Mtibwa sioni Yanga akishinda. Sioni Yanga akishinda kwa sababu gani? Kwanza kwa mazingira kikosi cha Yanga kilivyo, majeruhi ni wengi, key players wengi wako out of squad. Mamlaka inavyotuonea, waamuzi jinsi hawako upande wetu, wapinzani wanavyotukwamia. Hawa Mtibwa Sugar walikuwa wamerelax wanasubiri kucheza na Yanga, wakati Yanga sisi tunacheza na Azam, wakati tunacheza sisi na TRA. Wao Mtibwa focus yao ilikuwa kwenye mechi ya Yanga. Kwa hiyo mimi nilijua tu Mtibwa watakuja wameuma meno na yani hata kuipata ile goli mwishoni Mtibwa walilozawadiwa na waamuzi walikuwa wanajichelewesha tu wenyewe kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga walikuwa off mood. Tena leo walijitahidi kabisa wachezaji kuonyesha kabisa hawana uchovu. Umeona kabisa mpira unachezeka, Mwanengo anafika kwenye maeneo. Tumeshindwa kutumia nafasi, na kwenye football unapopata more chance, unaposhindwa kuscore, mpinzani akikusogelea inakuwa ni hatari zaidi, na ndio walichokifanya Mtibwa bila kuangalia wamepewa goli la kideo la mwamuzi la kumvuta Djigui Diarra, lakini ndio hivyo tumeshindwa kutafuta magoli mengi kipindi cha kwanza, ukiacha na hayo tulionyongwa kama lile ambalo wanasema offside wakati sio offside. Mechi imetokea, tumemaliza, tumefungwa, tunarudi kujipanga. Lakini narudia tena, timu bingwa yenye sifa za ubingwa hata kama inaweza ikacheza vibaya, lakini inaokota alama. Kwa jinsi tulivyozipoteza alama mbili leo kidogo imenihuzunisha kidogo.
imekuhuzunisha.
Yako.
Unahisi kwa nini labda wapinzani licha wanamfunga Yanga au wanapata sare lakini wanashindwa kumfunga Yanga, na wakimaliza labda wanasherehekea draw. Tumeona TRA walisherehekea kupata sare, tukija mnyama alisherehekea kupata sare, na leo Mtibwa baada ya kupata sare na Azam, yes, wote wamesherehekea kupata sare.
Au umewasahau na Azam pia walisherekea.
Kwa nini unawadhani wanashindwa kwanza kumfunga Yanga lakini wakipata sare lazima washangilie?
Yanga imeonekana ni timu ambayo haifungiki. Kwa sababu kama mamlaka anaweka pressure Yanga ifungwe na bado haifungwi, siku hata Yanga ikicheza vibaya wapinzani nao wanashindwa. Mchezaji wa TRA angeweza kutufunga kwenye dakika zile mechi ilivyokuwa inaelekea. Faisal kama unakumbuka kwenye mechi ya Dadabi, shuti lake lile katikati ya uwanja, lakini kila wakiichungulia hivi, hii Yanga haifungiki. Tumaini ni nini? Tumaini ni sare. Ndio maana wakipata sare unaona wanashangilia. Lakini wewe angalia Pamba walivyopata sare dhidi ya Simba. Kama msemaji wao anakuambia hawajategemea, wao walitegemea kuifunga timu ya Simba. Kwa hiyo Yanga ni timu tishio, that's why hata wapinzani wakipata sare ya bila kufungana au ya kufungana 1-1, wanaishia kwenye furaha, wanashangilia karibu siku mbili siku tatu kwenda mechi nyingine. Kwa hiyo Hizi draw pengine sisi tunaweza tukaona tunaumia sana, lakini ikawa ni furaha kubwa kwa wapinzani. Huu ni mchezo wa 37 kama sikosei wa Yanga bila kupoteza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo inapotokea draw watu wanafurahi, wataendelea kufurahi wenyewe kwenye draw, lakini mimi
Mtandaoni huko bwana, nilikuwa natazama hapa wanaonekana sasa watani zenu wakisema bwana kipa wao alifungwa akashindwa kuupunch ule mpira. Sogea hivi master kidogo. Alishindwa kukechi mpira vizuri. Wanasema leo Diarra amefungwa bwana, kona ndani.
sasa kuna ndani wewe Diarra kashavutwa, anategemea asifungwe. Wewe dede, hata huyo Buffon mwenyewe kwa alichofanywa Djigui Diarra, goli linaingia, sio tu huyo Buffon, Ter Stegen kwenye prime unamfunga, Neuer kwenye prime unamfunga, hata kipa wa Barcelona sasa hizi Joan Garcia unamfunga yule, unamfunga.
Kwa hilo msifie Ismail Mwesa.
Unamsifiaje sasa mtu ambaye yani amepiga mpira wa moja kwa moja ambapo kipa ambaye ameruhusu, sheria za mpira zinamruhusu kipa kutumia mkono, amezuiliwa kuzuia mpira wewe uliopiga, huwezi ukajisifia. Yaani nadhani Ismail Mwesa sasa hizi haya anawapongeza vibendera na muamuzi wa ndani kwa kumzawadia goli safi, lakini sio kwa kujipongeza kwa kumfunga Djigui Diarra mpira wa kona moja kwa moja.
Gepu alama moja kimahesabu linaonekana kama mnyama atashinda viporo vyake. Una kitu gani ambacho unaweza kusema mnyama atashinda viporo vyake?
Kama wewe unamuona akishinda vibora vyake, yaani kwa mwenendo wa sisi Yanga tunavyocheza msimu huu, kama kweli wao wangekuwa serious na ubingwa, sasa hizi wangekuwa wanaongoza kwenye gepo pale, sisi tungekuwa tumeshapitwa karibu point 5, point 6.
Kwenye mpira yote inatokea.
Sisi Yanga tunaangusha, lakini tunajua wapi pa kuzipata alama. Tulivyoangusha Arusha, wewe Dede uliniambia pointi sasa hizi ni 1. Kesho yake ukakubali kabisa pointi ni 3. Kwa hiyo kupoteza kwa Yanga sasa hizi sio tu hapa. Yanga tunaweza tukapoteza kabisa tukafungwa, lakini bado sioni kama kuna mtu wa kutuchallenge kwenye ubingwa. Hawana timu ya ubingwa. Kama wanapumzika siku 7 siku 8 na wanakuja uwanjani Pamba wanawachezea kama timu ndogo, nasema vipi naweza kushindana nao kwenye ubingwa?
Kesho hapo na TRA mnyama. Vipi unasemaje?
Sasa TRA ni tawi lao dogo. TRA ni tawi lao dogo. Pale kuna yule sijui nani amepewa kadi nyekundu juzi, kuna Mzamiru.
Mzamiru Yassin.
Yaani TRA akicheza na Simba sijui unaambiwa Chamuka Rabu hachezi. Sijui unaambiwa yule Valentin Noma ni mgonjwa. Yaani mechi ya Simba na TRA mimi siwezi kukaa kwenye TV na iangalia kwa sababu ni mechi ambayo najua naenda kugawana mapato.
Ni maigizo.
Mapato waliyopata kwenye mechi ya Yanga TRA mipira mapato wanaenda kuitana pale vyumbani wanagawana hela, mchezo unakuja tu kutamatisha ratiba.
Sio mechi kweli, ni maigizo.
Yaani usitegemee mechi Pamba aliyompa Simba TRA atampa. TRA mwenzio alikuwa akicheza na Yanga ndio anaona anacheza na Madrid. Akicheza na Simba ni timu ya kawaida. Hata kuendea tu mchezo huu. Unadhani wewe umeona maandalizi waliokuwa wanafanya TRA dhidi ya Yanga na dhidi ya Simba? Kesho Dede hakuna mechi. Kesho kuna Idi pili pale Meja Jenerali Isamuhyo, kuna Idi ya pili tu, lakini kuhusu mechi hapana.
Ndio. Ndio.
Otherwise Pamba wakirudi Isamuhyo watawakazia Simba, kuna Azam wakawakazia, kuna sisi, lakini TRA hata wacheze kila siku na Simba hawezi kushinda dhidi ya Simba.
Shukrani mzee wangu. Wapi sasa tunaenda hapa tena? Nyepesi, tushamaliza mechi.
Nilikuwa nimeplan ndugu yangu birthday kuimalizia Dodoma, lakini birthday naenda kuimalizia Dar es Salaam. Dodoma tena mambo yashakuwa mabaya.
Kiatu tena.
Mambo yashakuwa mabaya. Huyu Mwesa kashaiharibu birthday kabisa, yani totally kaiharibu.